Nimekuja hapo kwa timu ya taifa, nimeacha familia yangu, nimeacha kazi zangu kwa timu ya taifa. Kutokana na hamasa nyuma watangazaji mmetuhamasisha tuje kwa mpira. Tumekuja hapa maana tunaona hapa ni madudu tupu yani, sio mpira. Leo unamwacha Msuva, unamwacha Samatta. Hivi niambie, kakiti kikosi kile pale kuna mtu akuacha Samatta, kuweka Samatta benchi pale au Msuva pale? Wacheza leo. Leo unamweka Mudathir nje, Mudathir haya nje, unamweka Kibabage namba 11. Why? Anatubeba mpira ambao una maana. Kuna wachezaji hapo kibao hapo Geita, Tabora, wapo kibao. Lakini Tanzania hapo kibao, wako kwa Ndemla wako pale. Watu kichafue hapa. Leo wachezaji Mzize anaonekana kama hafai, sio kama hafai. Hakuna mchezesha Mzize. Anahangaika na force, anakaba, anafanya kile mtu hamna kumsaidia hakuna. Lazima tujifunze Morocco na wenzake wajitathmini. Hii timu ya taifa sio timu ya Simba na Yanga hii. Hii timu ya wananchi, ya Watanzania. Umeelewa? Kwa hiyo tutakuja hapa tuone mpira wenye ladha. Leo amecheza huyu ametoka juzi kaingia jana, leo katika dakika 90.
Sisi ilitakiwa leo tuwapige pila zuku musele bende, wachezaji wangejituma ile kisawasawa. Kama Zambia tumecheza sisi na Chipolopolo Zambia, wachezaji wamejituma sana, lakini kwa vile sijui ni kitu gani kilichotokea, wachezaji wangu leo walikuwa wazito. Yani kama kana kwamba ni da, imeniuma sana. Imeniuma sana. Mimi yani nilitarajia lazima tupate matokeo. Hawa Ethiopia kama tutaenda kwao tutaenda kucheza mpira tuliocheza hapa. Tusitarajie lolote, tusitaki kudanganyana. Mimi mzee wa mipasi miwili sitaki kabisa kuwa mnafiki. Kama tutacheza hivi tulivyocheza hapa hivi, tukienda kwao hawa tukacheza hivi hivi, tutakwenda kudhalilika. Kama tutakwenda kwa kujituma tutapata matokeo. Timu leo haijajituma. Sasa sijajua kitu gani kilichowatokea wachezaji wangu. Yaani hawajaniridhisha. Mimi nimezoea mipasi, sikuona mipasi wala nini. Nimeona vurugu mechi pila lenyewe, yani sikulizika nalo kabisa leo. Wachezaji ndio hawa na ndio wachezaji wetu. Ujue mpira unatakiwa ujitume. Ujitume, ugongane.